Kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, wewe ukiwa kama shabiki wa Simba, unazungumziaje na unaona nini kifanyike ili kuweza kuibuka na ushindi wa pointi 3 katika mchezo huo wa kesho?
Kwa mchezo wa kesho, jina naitwa Ayubu John.
Majina yako?
Mimi nafurahi sana kwa mchezo wa kesho, inatakiwa tuingie tukiwa tunaenda kuhitaji point 3 muhimu, kwa sababu wenzetu hawa tayari washajigamba mitaani, wanaona kama wana wachezaji wazuri sana, lakini ukiangalia kikosi cha Simba tuna wachezaji ambao ni bora, wachezaji ukiangalia individual player mmoja mmoja tuko vizuri kuliko nani? Kuliko Yanga. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho nilikuwa naomba benchi la ufundi watupangie kikosi ambacho kitaenda kuiua Yanga pale.
Unahisi golini akae nani mpaka namba? Nikupe kazi ya ule ukuta tu wa nyuma kuanzia goalkeeper mpaka wale mabeki wa katikati. Hebu nitajie unahisi nani wakikaa wanaweza kaziba ukuta ule ili kuweza kuhimili mikiki mikiki ya Yanga?
Kwa jina kwanza naitwa Majukumu Maulidi, ni mpenzi na mshabiki wa Simba. Mimi kama wakinipangia kikosi ambacho nakifikiria mimi ambacho naweza tukaoa jamaa mapema bila hata kufanya sababu. Kwanza na uhakika kesho sisi Simba hatuwezi tukafanya sababu kwa sababu hao wenzetu wana wachezaji wachache. Pale kwanza beki namba 2 golini anakaa Manula, namba 2 Shomari Kapombe, 3 Asante Kwasa, Ushabara, wote wako on fire. Yote atakayeweka anaweza kucheza. 4 na 5 anasimama Nyoni na Pascoa kama kawaida. Namba 6 pale anasimama Jonas Mkude.
Basi ulisha kuomba uishie kwenye namba 5.
Kwa hiyo pale Mkude atakuwa pale, alafu atakuwa Chama Kagere.
Hebu tutajie safu yako ya ushambuliaji, unahisi ipi inaweza kafaa?
Naitwa Blackson Mwanyimwa. Kikosi ambacho kinaenda kumua kesho Mjangwani kwa midfield ya katikati. Kwanza sita, hakuna mpingamizi katika uwanja, katika upande wa Tanzania, maana ni Mkude. Tuna namba 8 anaenda Chama pale.
Namba 8.
Namba 10 anaua hapa Kotei.
Mimi kwa majina naitwa Saidi Abubakar Kipingu, shabiki kabisa wa Simba Sports Club. Nafikiri kwenye flank sita mweka Kichuya pamoja na Okwi. Kwa hiyo Okwi huku, Kichuya huku. Anapiga biliji, Kagere twende.
Anapiga biriji Kagere twende, ndivyo alivyomaliza kaka.
Asante. Pale atakayeingia mmoja hapo nampenda Ibrahim Mo, akiingia sabu anakuja kumaliza kila kitu. Ni hayo.
Mwingine
Mwingine pale ambaye anaweza akastahili kwenda kukaa kwenye benchi pale. Wapo wengi atakuwepo pale, hata Asante Kwasi kama ataanza Shabalala, naye akija kuanza vile vile anacheza hata mbele, inakuwa ni vizuri.
Baba, kasi ya Ajibu aliyoanza nayo ligi kuu msimu huu haikutishi kwenda labda mnaona mna tumbo joto, labda mnaweza mkaenda kuadhibiwa na mtoto ambaye ametoka nyumbani kwenu?
Wala mimi hainitishi kabisa,
Haikutishi.
kwa sababu Ajibu ametoka kwetu na tunamjua.
Lakini amekuwa sukari sasa hivi.
Si tunamkabidhi mtu mmoja tu pale, Juku au nani Mlipili, pao anamdhibiti tu pale.
Nani? Juuko Mlipili mmoja wapo anaweza kumdhibiti Ibrahim Ajibu Migomba Kadabra. Hao walikuwa ni washabiki wa Simba ambao walikuwa wakitueleza namna gani wanahisi mchezo wa kesho wanaweza kufanya nini ili kuweza kuibuka na ushindi wa pointi 3 na kuweza kujikita katika usukani wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni hayo tu kwa leo na mashabiki wa Simba.